Lakini kabla sijatoa my opinions au my views, jana nilisikiliza interview mdogo wake aliulizwa, sikumbuki ni nani exactly, lakini mdogo wake aliulizwa mimi Marian, akasema kwamba sio kwamba ameacha mziki kabisa, hajaacha mziki kabisa, ila hatakuwa control tena na jina lake au her fame, yani kwamba mashabiki wanataka kusikia nyimbo mpya sijui nini, no, yani it will be on her way. Akitaka kutoa nyimbo baada ya miezi 8 ni sawa, akitaka kutoa nyimbo baada ya miezi 6 ni sawa, akitaka kutoa labda nyimbo 10 alafu akachill pia ni sawa. What alisema. Kwa hiyo tusije tuka judge moja kwa moja kwamba ameacha mziki. Lakini pia on the other hand, I understand kwa sababu Vanessa ameanza mziki muda mrefu. How come sasa hivi ndo aje aseme kwamba sijui I was going under so much stress, sijui vitu gani, nini nini. Yani sio bado mimi nina maswali mengi. Kuna muda nataka kusema ni mapenzi, lakini kuna muda nataka kusema ni kazi, ila mi nahisi ni mapenzi bwana. Sio nani. I guess ni mapenzi kabisa.
Ni mapenzi eh?
Kwa sababu hata yeye mwenyewe kwenye ile deep dive with Vanessa Mdee alisema kabisa kwamba anaona kama vile Rotimi ni ameletwa na Mungu kwa ajili ya kumfanya apumzike na vitu kama, yani like Rotimi amemsaidia yeye kujijua zaidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona tu ni penzi limemkolea dada yetu and not otherwise, kwa sababu kama if it could be otherwise, maana yake there was plenty of time ambapo angefanya hizo decision. Alikuwa ana date na Jux lakini hakufanya hizo decision, and Jux ni msanii mwenzake, and by that time nadhani mtu ambaye angemuelewa zaidi zaidi ni Juma, kwa sababu wako in the same industry, unlike Rotimi, wako like mashabiki ndo hao hao, yani wanashare almost everything kwenye industry ya music, yani in terms of mashabiki nini, na kama unakumbuka kuna kipindi mpaka walifanya tour na vitu kama hivyo. So I think
Yeye na Juma.
yes,
Yeye na Juma.
yeah, walifanyaga ile tour ya Love and what? Love and Money, kitu kama hicho. In Love and Money, sijui Love and Money, kitu kama hicho walifanya tour. So nadhani tu ni penzi la Rotimi ndio limemfanya awe, kwa upande wangu naona ni penzi la Rotimi, sio tu mapenzi, penzi la Rotimi. Kwa sababu kama tukifuatilia vizuri Kawi, like ever since Vanessa amekuwa na Rotimi, everything changed on her side.
Yeah.
Everything changed. Yani mfumo mzima wa maisha yake umebadilika. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ninapigia mstari ni kwamba like mapenzi ya Rotimi ndo yamemfanya make hizo decisions on my views, lakini
Yeah, hata mi naweza sema una point, manake just imagine sasa ingekuwa Rotimi ni maskini tu, hana pesa, anataka kutuambia angeenda aketi tu bila kufanya kitu, atakula nini?
naona mambo hayo.
Manake basically I think hafanyi kazi, she's just there and ana Rotimi ndio mwenye kufanya kazi, so yeye maybe anafanya kazi tu zile maybe za promo nini nini, lakini hakuna afanyi kitu serious. So kama huyu Rotimi angekuwa hana pesa, dada yetu angeketi tu hivyo, itakuwa tu ni mwanaume amempelekea achukue that decision. Na probably pia hakutaka long distance relationship, maybe, I think, mi sijui, you know, angekuwa yuko na Rotimi then angekuwa more, so unajua sasa muziki wake ni wa more African way, so ingembidi anakuja so much Africa, anamwacha mpenzi wake huko America, so probably hiyo hakutaka. I think kuna kitu hayuko so transparent about.
Her decision, eh? Yeah. Kwa sababu hata wakati anahojiwa na kina na Millard kwenye ile interview yake ya kwanza, Millard kama unakumbuka alimuuliza hilo swali, Like this long distance relationship, yani this relationship ya mbali hivi ina changamoto gani? Akajitetea tetea pale, lakini all in all I think mapenzi yamem overpower kwa sababu yani kama ulivyosema hataki kuwa mbali na bebi wake, kwa sababu yani wewe hebu niambie Marekani jamani na huku wapi da, yani tusiseme tu Africa, let's say da and States ni mbali, yani tusio waongo. Na Rotimi anakutana na watu wa kila aina daily, very beautiful creatures kutoka kila kona ya kwani lazima mstari wa watu na yeye kidogo yani hivile nadhani pia tunaweza tukasema labda we can say labda insecurities zake zinamfanya make hizo decisions.
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah, unajua pia I think ukiwa na date wa Nigeria unakuwa insecure, maanake wanapenda wanawake, especially wanawake wazuri wazuri, maanake wa Nigeria wanajua nini nzuri. Alafu pia pengine dada yetu pia alipewa ngoma akachanganyikiwa.
Oh. Inawezekana pia both are possible. Yani kweli mimi sitaki kuamini kwamba eti hapana, eti sijui like
Ni Yesu, ni Ukristo. Alafu but unajua pia kuna wakati kulitokeanga story akiwa na Jux, wakati wali break up, sijui alifanya interview ama ni Jux alifanya interview, kuna story ilitokea wakasema eti alisema, sijui kama ni Jux alisema, I think ni Jux akasema Vanessa alisema the reason alimpea why she's breaking up ni kwamba hiyo relationship yao sio kimungu because yeye ametoka kwa familia ya Kikristo na sasa hiyo anafaa kuwa in a relationship wakioana na sasa hivi mbona hata amehama.
Yes, kwamba haikuwa ya kimungu. Juma ni Muslim.
Ah, maanake Juma ni Muslim, that was the problem.
Haki ya Mungu. Yeah, yes, Juma ni Muslim.
Yeah, lakini mbona sasa yeye amehama kabisa, ameenda kuishi na mtu na hawajaoana.
Labda kwa sababu labda of course yeah, pia hiyo sio maadili ya kimungu au anataka kutudanganya kwamba they live, kila mtu anakaa nyumba yake, wakati tunaona kila siku TikTok huko anatukomesha na mambo yao. Kwa yani feel hiyo sababu ya ni Mungu nini, no.
Na huko kwa Dive alisema Rotimi amenunua nyumba yenye wanaishi.
Yeah, alafu pia tuangalie upande mwingine. Vanessa said kwamba alikuwa anagombana na mama yake kwa sababu mama yake ni mtu wa Mungu na vitu kama hivyo. What about Marian? Marian anafanya the same thing ambayo dada yake anafanya. Kwa hiyo anataka kutuambia pia Marian kuna ugomvi na mama yake.
Yeah. So pengine pia mi naona kuna ukweli nyingi, kuna ukweli hajasema, eh? Kuna vitu nyingi hajasema ukweli, anadanganya.
Au let's say labda okay, Marian wasn't there. Do we all know kwamba Vanessa was the one ambaye alianza kuingia kwenye industry, then Marian came kwenye industry ya music, achana na mambo ya utangazaji na vitu vyote.
Yeah.
So mama mtu tayari ana ugomvi na dada, and still the young sis unataka kuingia kule kule still, yani hapo bado kuna kitu anatudanganya, yani kuna vitu vingi sana anatudanganya.
Eh.
I guess
Kuna kitu make sense hapo, eh?
yeah, alitakiwa mkweli kwa sababu hata Marian jana alihojiwa akasema sio kwamba mama yani anakataza au nini, ila kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu, unakuta anatoa zile, yani anafanya zile judgment fulani hivi, mbona umekaa uchi sana, mbona kwenye hii nani umeacha mwili wazi sana na vitu kama hivyo. Yani I wish you could listen ile interview ya nanili. I'll send you the link alafu utaniambia. Yani Vanessa anatudanganya tu mashabiki zake, atuambie ukweli.
Alafu maybe huyu dadake alisema kitu kama vile maybe Vanessa tangu amalize chuo hajairudi nyumbani. Manake kwa hiyo deep dive I think alisema something like that, eti hajairudi nyumbani ndio alikuwa asikizani na mama yake. Ni kweli hiyo?
I am not so sure about that kwa sababu hata mimi wakati anahojiwa hakuongelea hiko kitu, lakini mimi sitaki kuamini bwana, sitaki kuamini kabisa kwa sababu yeye anataka kuniambia mpaka sasa hivi ameanza a new relationship, una shift from your country like makilomita ya kutosha mpaka huko Marekani and your mom doesn't know and hujaongea naye, and your mom ni mtu wa Mungu, ni mchungaji, amekulea tangu huko mdogo, anajua maana ya kukosea, anajua maana ya ukijishusha na kurudi kwake. Yani hapana, asitudanganye bwana, atuambie tu ukweli, asituambie kwamba eti sijui hakuwa nyumbani. Yani like hizo stress zimekuja sasa hivi kweli? Sasa hivi ndo unajua kwamba una stress? Au okay fine, mziki wa dunia unakupa stress, you have to drink and all that.
Yeah.
Mbona dada yake anaimba gospel songs, kwa nini asingeingia huko? She's so talented. Like kwa nini asingeingia kwenye gospel songs? Mamake pia angemkasirikia? Kama shida ni pia ni ilikuwa ni kufind peace with mamake, mamake angemkasirikia kwa sababu, au anataka kutuambia pia na sasa hivi mimi haendi nyumbani, mimi haongei na mama yake, mimi yani hajakanyaga kama hivyo, kwa yani ndo anachotaka kutuambia, au kwa sababu anachofanya yeye na mimi ni the same thing, wako in the same industry.
I don't think so. Eti dada yake aendi nyumbani na ana contact na wazazi. I don't think so. But kuna kitu Vanessa hajasema ukweli. Yaani hajakuwa transparent kabisa na hizo vitu zote alikuwa anaelezea. But unajua probably pia alikuwa anataka apate subscribers, so she had to make up a very sad story akuja atuelezee ndio watu waanze kumhurumia. But maybe pia unafikiria swali kwako, unafikiria hii story ya depression ni kweli alikuwa na depression? Maoni yako?
Kwa sababu oh, okay, kwa sababu issue ya depression iko more within kwa mtu eh. Unajua sasa hivi tunaweza tukawa tunaongea kawi, kumbe mwenzetu uko kuna kitu unapitia and we all don't know.
Yeah.
Kwa hiyo yani inashindwa kumeka judgment moja kwa moja, ila kwamba kwa yale maisha ya kwamba kulewa sijui nini, that is very possible. Yani it is very possible. Lakini pia ila jamani Vanessa, mbona the more we talk, the more you ask me questions, the more akili yangu ina think over other stuff. Ina maana nataka kutuambia kwa mfano Aika from a very respectable family, na kuna kipindi Aika hadi alitengwa nyumbani kwao. Aika in a real life. Aika nadhani ni mtu ambaye anaishi maisha ya kimbelembele zaidi, hivyo kuvaa like vitu vifupi, kuwa naked naked na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka kutuambia na yeye ni the same? Hapana, yani kuna vitu they don't click kabisa yani.
Yeah, kuna vitu zenye haziendani because hata kama maybe kuimba kulikuwa aliona sio akuendani na mambo ya kimungu, then manake ana talent bado angeimba gospel. Manake kuna watu hutoka kwa hizo mziki za dunia wanaingia gospel.
Yes. Na dada yake mkuu like anaitwa Marion Mdee. Like kuna this song wameimba wote watatu, yeye na mimi na Marion. Anaimba gospel. Could do the same, yani kuliko kutufanyia hicho alichotufanyia alafu unakuja unatupa reasons ambazo okay, why, kwa nini asingeenda kwa counselors wamsaidie kama kweli anajali mashabiki zake na kama kweli anatupenda na anajali talent yake, kwa nini asingeenda huko? Ehe, alafu kitu kingine, wakati kuna interview mimi alikuwa anahojiwa akasema like kwenye familia yao yeye ndo alikuwa yuko very close na baba yake Mimi Mars, lakini hawa kina Vanessa, kina nani kina nani wote wako very close na mama yao. Kwa hiyo anataka kutoa like hata walivyokuwa na shida, kwa mimi it was very hard yeye kuzoea ile msiba wa baba yao, kwa sababu yani hakuwa mtu ambaye anaweza kuongea na mama yake na vitu kama hivyo, lakini wenzake they could do, yani they could do that. Yani alimuexpress mama yao kama mtu, when you have a problem you can go and listen to her, when yani you can go and talk to her. Yani ni mtu ambaye anasikiliza sana.
Yeah. Anakusikiza.
Yani Vanessa anataka kutuambia hata baada ya kuona hayo yote yanaendelea, yes, baada ya kuona hayo yote yanaendelea alishindwa hata kumfuata mama yake. Au yote tisa kumi, Vanessa ameanza muziki lini? Ina maana mama yake ever since, kwa sababu hujue kama kitu kawi mzazi hapendi, ni hapendi tu, atakwambia from the beginning kwamba hii kitu sipendi, I am not interested in this.
Kwa hiyo nataka kutuambia ever since ameanza muziki mama yake alikuwa haongei na mama yake, au mama yake alimkasirikia, au mama yake ameanza kumkasirikia baada ya kuona mtoto wake ameanza kuwa very successful kwenye hii labda miaka mitatu miwili hii ya mwisho ndo anaanza kumkasirikia. Yaani kuna vitu bado hakuwa mwazi zaidi. So we stick to the same point, mapenzi ya Nigeria bwana Akinosho.
Nao wanajuanga mapenzi yao, wana ngoma mziki ambao sio wa hii dunia. Unaweza ukachanganyikiwa ukaona umeacha kila kitu.
Yaani itakuwa tu kwa kweli amekutana na mambo mazito makubwa na magumu asiyoyajua.
Wanajua kupenda. Ha. Haya. Ila pia ni warongo. Ila tu maybe amekutana na ila binadamu anyway, warongo wako kote, hata huko kwetu bado wako.
Yeah, ni kweli.
So ni bahati ya mtu.
Yeah, ni kweli.
Mi nadhani amefika place in her life akaona like it's not worth it, like lazima she like a move on, anataka ku move on into other things. Amepata especially during corona venye watu wamepata time ya kukaa nyumbani, umekaa nyumbani ukajifikiria, ukaona music is not making sense to you, like the industry is not working. Sijui kama mnanielewa.
Yeah, nakuelewa, lakini swali ni kweli ingekuwa Vanessa alikutana na mwanaume maskini ambaye hana pesa, angeenda aketi chini, ange quit aseme okay, I'm not doing anything again, I'm just sitting, atakula nini?
Yeah. Mimi sidhani Rotimi ako na pesa kihivyo. Yes, ako in a different country but hana hizo pesa zenye. Unajua Vanessa ni mchapakazi. Ni mtu anajituma, sio music pekee. Kama venye alisema, music yenyewe haimuingizii pesa, kuwa an artist haimuingizii pesa like as you would assume. Ako na businesses zingine zake zenye anajiendeleza. Yes, Rotimi like amempa chance ya kuja to a different country, but sidhani ni ati ni pesa. Mi nadhani ni tu like amepata chance ya kujiangalia kindani, akaona it's not worth it. Kani as in, venye alikuwa anasema venye anakunywa, naona life yake haiendi venye anataka iende. Amefika place akaona I think I should quit. I need some time to just relax, like ajiangalie kindani aone like what works for her. Mi sidhani ni pesa. Yes, ni mchapakazi. Vanessa huwa anajituma. Yeah, ni mchapakazi. Sidhani like kama angemeet mtu mwenye ana pesa maybe hange quit like immediately, but I think corona venye imefanya watu wakae nyumbani imepea watu chance ya kujievaluate. Unajiangalia, unaona nini kinakufaa, nini unataka kiendelee maishani. Kitu yenye haikufai unasema ah, wacha ikae.
That's true. Kuna point anyway.
Yeah, and then like ukiangalia kama wakati huu, najua in Africa hatuna hiyo kitu like kitu kama depression na anxiety huwa we don't take it so serious.
Yeah.
But ukikuja in other countries, if you go to other countries, they take that so serious, kuwa mentally health.
Yeah, depression is a sickness in other countries.
Yeah, it's a big thing.
I mean, like in Europe.
Yeah, it's a big thing. And when you are an artist, ukua katika like ukua like ukua an artist in the industry, there is so much pressure. Kuna so much pressure from your fans. Wanafaa like you need to look as a particular way. Ukienda nje wanataka kukuona umevalia mavazi a particular way. Kama ni gari wana expect uendeshe gari yenye is in gari za kifahari, but you're not making money, like huna hizo pesa, so you feel so much pressure. Yani unafika place yenye uko stressed, kazi tu ni kukunywa. Like I can relate na kitu ka Wema Sepetu venye sometime she drinks, but I think inakuanga ile ya you're under so much pressure, you're not making money, businesses haziendi, una feel like, ah, let me just drink to just get away from that. But in a sense ni ile yenye your mind is not light, you're not mentally health.
Maybe you're falling into depression, which is not worth it. That like hakuna kazi yenye unafaa kufanya inafaa kukupeleka hiyo place yenye you are so stressed.
Yes.
Yeah, like if it's not working for you, just leave it.
So Shine has a question for you.
Yeah.
Anauliza kama depression ilimpelekesha hivyo. Actually ameandika kwa chat, you can also read the question because it's accessible kwa kila mtu. Anauliza if depression ilimpelekesha akuwe na make those decisions, like why did she leave her young sister doing those mapepo things?
It's not as mapepo mapepo how you just putting it. Sio ka ile mapepo ya church. Unaona ile like kuna vitu ka church venye kuna mapepo, there is a demonic side of it. But inadhani like what she meant, haku mean like ile mapepo ya like demons, spirits and such. But alimaanisha venye music industry, like you can't make money. There are so many things zenye like you have to sleep your way up. Like lazima ulale na maproducers maybe, but kabla hujapata hata deals, you have to sleep maybe with one of those guys that are giving you deals. Kama ni kitu as in, there's so much thing going on. Like if you are like, kama wewe ni mwanamke na uko kwa hiyo industry, like you have to keep sleeping your way up. Hakuna kitu unapata for free. And then so we have other musicians, akina Amber Lulu, akina Amber Rutty, wenye like they're just so free, wanataka kujipeana tu kimwili, like they don't care. But sasa ka uko na your own values, it's so tough. Like akona very big, mtu kama Vanessa akona a big, naitwaje, like she has a very big name.
And that's true.
Yeah, kusema ati like to cheapen it, ile like kama ni if there is an event going on, they can't even afford her, like they can't pay up to her values, like they can't pay up to that status yake. Ile anaona like lazima arudi one step back ndio at least wamlipe to that like quality yake, wa meet quality yake. But sasa for her sister Mimi Mars, she's still growing up, ni ile yenye like bado ako chini, like
But nikuulize swali. Kama you mean of course it's true, Vanessa ako na jina kubwa sana, we agree on that, but don't you think basi kama she knows na yeye ni mpambanaji, that's true, then why she didn't exactly get herself on that level like Diamond?
yeah.
Manake Diamond yuko na level yake, analipwa what.
Unajua nini? With Diamond, Diamond is a male person, like Diamond is a man. You can't compare men and women in the same, like in the, like you can't put them on the same level in the industry. Like they are two different people. Diamond, you don't like Diamond, like he doesn't have to sleep his way up. He doesn't have to sleep with people so that he gets paid. He doesn't have to sleep with people to get the deals. Diamond ni mwanaume, and then like kuna ile there is that essence here, like people tend to treat men ile wanawape at a very low level. Like Diamond hata like akisleep his way, like he just sleep with women and like nobody even cares about that. Like laka ni mwanamke mwenye angekuwa anajihusisha na hayo mambo yote, like sleeping around, exchanging his spouses ama his girlfriends, people talk so much shit. And then so ujue it's Tanzania penye like people are held with so much values, and then sasa umetoka familia ya kidini ama familia ya Kiislamu, kuna hiyo expectation yenye unafaa ukuwe humble. Kama wewe ni mwanamke unafaa ukuwe humble. So for Vanessa, there were so many handles for her to deal with. Sio mambo tu like it's not easy for that industry.
Brown Vias, unaongea?
Tusikie mwingine.
Brown Vias, you are talking. I think kuna mtu alikuwa, Brown Vias alikuwa anaongea.
Alright.
Upo?
Nani?
Brown Vias alikuwa anaongea or kama mtu anataka kuongea inaonyesha kidogo.
Alright.
Anyway, unajua I think kama uko na talent, I don't think you have to sleep your way out.
Eti ulale na mtu. If she had talent, I think maybe hakuwa na, unajua what puts sisi wa Afrika, what makes us go backward ni sababu when you want to do something, you don't really put in your mind, I have to do this and I have to succeed. You don't believe in that what you started. You have to believe in what you started to be successful. Yani hata nianzishe mambo ya kuswali na mtu mmoja, ni kama I don't believe, hakuna watu watakuja kwa kanisa yangu kama mimi sina ile motisha, sina hiyo motivation, sina hiyo believe I'm good. Mpaka hiyo believe, hii self confidence ndio inakupa attraction ya mali kwengine. Anyway, sikuwa nafaa ni motivate ama niseme anything where tunaongea tu, kila mtu anasema mambo yake, my reasons zake, I mean what the person thinks. So maoni yake, exactly, maoni yake, kila mtu anasema maoni yake.
Mimi like
So,
Shine, you want to talk?
Yes, I have some few questions on, I mean, kwa Huhu. Anavyosema kwamba Vanessa like ni depression. Okay, sikupingi lakini napata ukakasi kidogo. Yani like bado ninakuwa na second thoughts on what you said. Tukiangalia hapa yani kibongobongo, hakuna msanii aliyefanya vizuri vizuri mpaka sasa hivi kwenye industry kama Lady Jaydee. Ni mtu ambaye anaangalia thamani yake. Imagine aliingia kwenye ugomvi na brand kubwa, ile media brand kubwa Clouds, wamekuja kupatana juzi, na alisema kabisa, yani msinitishe, nyimbo zangu msipige na vitu kama hivyo. Yani alikuwa anajiboost namna Diamond anajiboost sasa hivi is the way yeye anajiboost, alikuwa anajiboost kipindi hicho. Unataka kuniambia kipindi JD anaanza muziki wanawake walikuwa ni wachache mno, till now kulikuwa na a lot of shit going on. Kibongobongo of course tunajua mpaka utoke wanawake wengi wanapitia msoto na vitu kama hivyo, lakini still bado amesurvive. Unataka kuniambia, I mean, Vanessa couldn't even iga mfano mzuri kama huo, achilia mbali hiyo kitu. Vanessa na Nandy hawana tofauti sana kwenye aspect moja, wote wazazi wao ni watu wa dini. Yani like Vanessa mama yake ni mchungaji, Nandy baba yake ni mchungaji.
yeah.
They are going yani na social, kuna baadhi ya mazingira wote yanakuwa yanawabana kwamba yani mtu anakuona ni mtoto wa mchungaji unafanya 1 2 3 4 5 6, lakini mbona mwenzake Nandy anafanya vizuri? Sawa, kuna muda Nandy mwenyewe anaona kabisa kwamba hapa mambo ni vipi, anatulia, baadaye anakuja anaanza kutoa yani vyombo, ngoma zinashuka na vitu kama hivyo. Yani kwa nini asingefanya the same thing?
Nitakupata,
Third question.
nitakupa.
Sijamaliza. Third question. Nandy, not Nandy, Vanessa unasema kwamba kama yeye mwenyewe tu kumanage muziki wake umemletea ma depression na mavitu kama hayo yote. Like Vanessa ana manage wasanii kama watatu sasa hivi kama sijakosea, ambao tayari amesha introduce under Mdee Music. Kama mtu mmoja tu yeye alipata depression mpaka na mapombe na manini na manini na manini. What about others? Alafu mimi ninavyojua kwenye familia zetu sisi, familia zetu sisi za kibongo hizi za Kiafrika, I can't say Waafrika wote, lakini sisi kama Watanzania, dada yangu anapofanya kitu fulani, as long as kile kitu ni kibaya, ni ngumu sana familia kukuruhusu wewe mdogo mtu uende kwenye the same, in the same way au the same path ambayo dada yako anafanya nini, amepitia, au dada yako anaifanya. Jamani, dada yako anaifanya. Kwa hiyo ni ngumu sana, yani lazima utaambiwa kwamba hebu calm down, don't go the same path ambayo mtu ameenda. So yani bado still bado tunapata ukakasi, yani like no, yani bado kuna vitu haviclick vizuri. Hebu please, do you mind kutuelezea vizuri kwenye hiyo aspect?
Haya. Let me say something. Wacha nikupe tofauti. Umemaliza? Naweza ongea?
Yeah, unaweza ongea.
Wacha nimpe tofauti kati ya Nandy na Vanessa.
Nandy venye alianza muziki, like alianza through THT. And then immediately akatoka THT, like they're both talented women. But sa Nandy akatoka THT, akaanza kudate na like akaanza kudate na Ruge. Ruge being a mafia in the industry, he opened so many doors for Nandy.
Wait, wait, Huhu, Huhu. I'm sorry. I think hujamfuatilia vizuri Nandy. Hebu mfuatilie vizuri Nandy and then come with that information.
Sikiza niseme, like let me say my point, what I'm saying. Na hunge compare Nandy na Vanessa. Vanessa amefight her way up. Amefight her way up without a man holding her hand. Lakini for Nandy, and then there way before Nandy. Then for Nandy ametoka pale THT akuwa ameshikana na Ruge. Unakumbuka hata time yenye walikuwa na fight between Nandy and Ruby, because Nandy alikuwa favor. Like I know maybe you might be a fan of Nandy, na siongei hivi because I hate her or I have anything against her, but ukweli ni ukweli. Alitoka pale THT akashikwa mkono na Ruge. Ruge mwenyewe amemshika mkono akamfungulia ways ile yenye, like if you are a mafia in the business, he was holding a big entertainment house.
Huhu, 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 huhu.
Yes, there is so much difference between, yes,
Like nikwambie, mimi I am in Tanzania, sawa? Tena I'm in Dar es Salaam. Yani unavyosema kwamba sijui na Ruge, yani when it comes to women tusiseme Ruge kwa sababu hata Ruby alipewa hiyo chance.
yeah. What? No, hapana.
Not only Ruby, kuna yule mtoto ni mdogo, nasikiza kidogo, kuna yule Jolie, sijui Jolie, wote walipewa hizo chance.
Uliniuliza swali ukacompare wa kidogo kidogo. Subiri, subiri kidogo.
Kwa nini hawakusimama kama yeye? And I guess tunahama kutoka kwa Vanessa kwa Nandy.
Subiri kidogo nikwambie kitu.
Let us stick kwa Vanessa.
Subiri nikwambie kitu.
Let us stick kwa Vanessa.
Subiri nikwambie kitu. Umecompare, wewe ni wewe umelete Nandy ukawacompare wawili, ukauliza why is Vanessa not doing as good as Nandy is doing. Na mimi nataka kukwambia why I think that's happening. Na ndio nakwambia yes, unaweza kuwa Dar es Salaam, unaweza kuwa Tanzania, you can be anywhere, but you observe things from your point of view. And my point of view venye nasema ni Ruge amemshika mkono Nandy. Nandy herself says this. Nandy mwenyewe hata huwa anakubali, anasema Ruge amemshika mkono. Ruge mwenyewe alikuwa na hold a very big industry, like a very big inaitwa nini, radio station and TV station, like a very big media in that country. Akamshika mkono akamwelekeza, like he's been like amekuwa akimwelekeza through and through. But then for Vanessa, she fought her way up.
Can I say something?
And then comparing Vanessa to other musicians, depression huwa ina affect mtu personally. Depression is not something you share with someone. Depression sio kitu yenye like, we are in the same industry, you don't have to get depressed. Like it doesn't go like that. Depression comes in like it attacks. Sisi wote tuko na different ways of dealing with pressure. Mimi naweza pata pressure nikuwe na a better way of handling my pressure. But then for somebody else, anaweza pata hiyo pressure and then akuwe depressed. Like it's so different. Kusema I can't compare Vanessa and her sister Mdee. Like I can't compare the two of them. They all go through different things. Wako na different ways of coping. Like they have different coping mechanisms. She could be like, I could be depressed and somebody that I live with couldn't be depressed. We could be going through the same things, but ni tofauti. Watu huwa wana like unapitia the same thing, but how we cope with what we are going through, it's different. That's the same thing when maybe tuko na mtu kama Auntie Ezekiel, ama let me just say maybe Uwoya na maybe Auntie Ezekiel. They are two like they are big artists in Tanzania, but wao ni tofauti. Ukiangalia maendeleo yao at this particular point, hata kama walianza pamoja, wamekuwa so different. Yes, they're in the same industry, they are doing the same thing, but they are different. Kila mtu ako na utofauti ya how do you handle the pressure that's come with your job. That's all.
But point ya Ruge alikuwa anasaidia anybody mwenye alikuwa anaona yuko na talent. So it's not about Nandy.
Hapana, hapana, hapana.
Talk, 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 talk.
Usisahau, usisahau.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo because mtu kama Diamond.
There is a difference between, hapana, there is a difference between kusaidia kila mtu na kuwa in love with somebody, helping her. Mimi mwenyewe kaa ningekuwa na, if I had a lover, if I had a boyfriend and I needed to, like, if I had a boyfriend and then I have other friends that I'm helping to do something, nitaanzia like mtu wangu ni mwenyewe nitaanza na yeye. And that's why Ruby is a very talented musician. Ruby mwenyewe is a very talented musician. Ruby mwenyewe she's, yes, she's, yeah.
Okay, huhu. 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 Okay, sawa. Let's say Ruge amemfikisha Nandy hapo alipofika. But Ruge alianza na Ruby.
Sijasema amemfikisha, sikusema amemfikisha, nimesema amemsaidia, like to pick up.
Amemsaidia. Amemshika mkono. Okay. So Ruge kabla hata ya kina Nandy alianza na kina Ruby. Where is she now?
Yeah.
Kama point ni kumsaidia, where is she now?
Yeah, she started fighting with them.
Ruge, sijamaliza. Ruge aliwasaidia kina Barnaba way back na sasa hivi tunaona walipo. Ruge alimsaidia yule mtoto anaitwa Jolie kama unamfahamu, na yeye ni mtoto wa THT. Where is she now? Ruge alimsaidia Alice Keller kama unamfahamu.
Alilala nao wote.
Wapi hivi? Au wote.
Alilala nao wote.
Au wote.
Anauliza kaa alilala nao. Did he sleep with all of them?
What if alilala nao?
I think alilala na mtu kama Ruby.
What if
I don't know, but I think.
what wait, let's say, yani what if alilala?
Sasa, yeah, that answers the question.
Listen, who just because Nandy, yani we happen to know about Nandy and Ruge,
Hebu let me say something. Let me say something. This conversation is not about Nandy. Mimi sikutaka kumuingiza Nandy in the conversation. Mtu mwingine alimuingiza kunia comparing Nandy and Vanessa. Nikasema you can't compare the two. Yes, you can, unaweza compare in the face of what they are doing right now.
of course nimekuelewa, mi nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa basi.
Compare wao wawili.
Nimekuelewa mami, nimekuelewa basi mami, tuache kumuongelea, nimekuelewa.
Yeah, like sikutaka kumleta in the conversation, but I was just saying what I see. You can't compare the two. Na pia hunge compare Vanessa na sistake.
Okay.
Like unasema, like kuna mtu amesema, ameniuliza swali kwa nini sistake hako depressed ama kwa nini other people in the music industry are not depressed.
No, no, no.
You can't compare two people.
Nisikilize swali langu vizuri huhu. Huhu, nisikilize vizuri.
Yeah?
Sisi mimi yani unisikilize swali langu vizuri. Una mdogo wako, sawa? Uko na mdogo wako na ndugu zako wengine, na mmetoka nyumbani, wewe unafanya biashara labda ya maembe, lakini ile biashara yani sawa inakuletea mafanikio, lakini at the same time inakupa a lot of stress, yani unapata hasara na vitu kama hivyo, yani unakuwa depressed and the family inaona what you are going through, sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu mdogo wako na yeye anatoka yani anakuja anataka kufanya the same thing. Do you think the family will do it?
Kumbuka kitu ingine. Kumbuka kitu ingine. Vanessa mwenyewe amesema, Vanessa mwenyewe amesema hakuwa like hata alikuwa anaficha sister yake. I think there is an interview Mimi Mars amehoda akasema hata yeye hakujua sister yake anapitia through that.
Yes, jana amefanya.
Hakujua, alikuwa anaficha shida zake kwenye pombe, like she used to drink too much and hiding her depression. Sio kitu yenye tuna meet somebody unasema, "Oh, this is happening." And then of course Vanessa mwenyewe amesema like music is something she loves doing. Hakuna venye angezuia sister yake, hangezuia sister yake kufanya the same.
Okay, so knowing kwamba okay,
There is no way she could have prevented her sister to do what she loves.
sawa, knowing kwamba mmekuwa wote sawa, mmekuwa wote, tumekuwa wote, tumesoma wote, and the good thing ni kwamba kuna interview Marian alisema kabisa kwamba walikuwa wanasoma Kenya na Vanessa na vitu kama hivyo, knowing kwamba mmekuwa wote, mmelala wote, mmefanya nini na mmekuja kuwa wakubwa, you guys are still living together in the same house and you know your sister ever since you were born, and unaona anafanya vitu ambavyo hakuzoea kufanya. Like huwezi tu kugundua, sio lazima hata ugundue kwamba she's depressed au nini, huwezi tu kugundua kwamba my sister is not okay.
Singegundua. Juu kuna there is something yenye you are missing. Once you are old, once out of the house, unaishi maisha yako, uko na your own boyfriend, uko na maisha yako, unaishi peke yako.
They are living in the same house. They are living in the same house.
What?
They are living in the same house.
Oh, hawakuwa wanaishi pamoja. Vanessa ako na maisha tofauti, alikuwa na maisha tofauti na Mimi Mars alikuwa na maisha tofauti. And then Mimi Mars alisema sometime wenye alikuwa anaona sister yake ana drink, alikuwa anadhani, oh, maybe she's just fighting with sleep deprivation, maybe her
They were in the same house. They were living.
maybe
Listen, they were living in the same house.
but still nasema Mimi Mars mwenyewe amesema time yenye alikuwa anaona sister yake anakunywa, alikuwa anafikiria, oh, maybe she couldn't sleep, anataka tu ile yenye like everybody drinks sometime in the night when you don't feel like sleeping. So alikuwa nadhani, oh, she's just drinking because she can't sleep.
Okay, I have another question. I have another question.
Then kitu ingine, one thing else, I want to mention kitu ingine, depression is bad ile yenye, and depression is a way like you can like unaweza, sio kitu yenye ati mtu sio kaa kikohozi ati utakuwa unakohoa mtu ajue you are sick.
For the sake of
Depression hides itself, ile yenye you don't want people to see you are unhappy, so you fake it.
Okay, sawa. Okay, do you want to, for the sake of your sister, ku protect her brand and her image, huwezi kudanganya? For the sake of your sister's image, huwezi kudanganya?
Kudanganya nini?
Yani like what if Mimi alikuwa anatudanganya kwamba alikuwa hajui kama ndugu yake ana yuko under some stress. Tusiseme tu depression kwa sababu depression is very deep. Yani like kujua tu ile kwamba my sister ana undergo a certain stress. Yani the fact kwamba mnakaa pamoja, you guys are living together, you see your sister drinking a lot and all that.
Anaweza danganya, it's possible anaweza danganya, but I'm just taking her words for it. Anaweza danganya, she could say anything for her sister, but the truth is depression hides itself. Depression ni kitu yenye mnaishi na mtu, mmeshinda na mtu the whole day, and then unatoka, the next time unarudi unapata mtu maybe amejihang, mtu maybe amekunywa like excessive pills. It's something yenye you can't tell. Ni kitu yenye it's
Nandy ni vibaya, si vizuri. Hata kama Ruge alimsaidia nini, oh, they don't need to put those personal issues, eh? Obvious wote they are just looking for ways of survival, hata kama ni
Yeah, I think tu ni
kujitoa kimwili
walikuwa wanataka kuonyesha like walikuwa na compare like pia, unajua pia Nandy pia anatoka kwa familia ya Kikristo na pia anaimba hizi nyimbo za kawaida, lakini kuna muda mwingine pia unamuona Nandy ameenda kanisani na anakuwa yuko kwa maadili ya kanisa kabisa.
ili waendelee
Like kwa nini Vanessa ameamua aquit mziki kama ni ukweli huu mziki wenye tunasikiza una mashetani, yani una kiilluminati?
maisha.
Although I think huku
shetani ya Illuminati. She didn't mean Illuminati, she just meant the industry being so against female musician. Hakusema about Illuminati. Ameelezea vizuri akasema it's not about Illuminati. Amesema like the struggles that you have to go to make money. Yeah, una like you have to spend so much to make music and then you're not getting back from that.
yeah.
Akaongelea hata the deal that she had to sign with Sony Music yenye like hawakupit like all the things zenye walikuwa wamempromise hakupata, and she had to break that deal and then arudi kwa lebo yake cause she couldn't get back. Alafu akasema hataki cycle ya like you make a video today, you sell the video, and then you have to ask people to view so that you can get money, and then like she doesn't want to do the same cycle. And then I think she like anataka kurudi mambo ya media, maybe atakuwa mtangazaji or something. And then so
Ah, okay.
like she didn't talk of Illuminati or anything. She just said the music industry, the struggles that female musician has to go through, it's like it's not worth it for her. Yeah.
Alitamka neno mapepo. Neno mapepo lina maana gani?
Hakusema mapepo jameni.
Alielezea jana. She had a live Facebook, I think on YouTube alikuwa na live. Hakusema mapepo. She just explained the struggles that she had to go through.
Yeah, so probably we huu unamaanisha yeye alikuwa anasema like vile wewe kama ni mwanamke ukitaka usucceed then you have to bribe, na maybe bribing means sleeping with a man. Hivyo ndivyo alimaanisha.
Not just sleeping with the man, but also the industry, women are not taken serious. Na sio Tanzania pekee. Alisema hata sio Tanzania pekee, and it's true. Even in America, ukiangalia the current wave, women are not always taken seriously. Na sio tu, sio Tanzania ama sio Africa, ni the whole Africa. We don't take women so serious. Na sio music, in the music industry pekee. Hiyo kitu iko everywhere, hata in our workplaces, like you go to work and you don't get the same respect as your male counterpart. Hata kaa ni like in government, kama ni leadership position, you don't get the same respect. It's not, it's just everywhere. Sio tu like in the music industry, it's a hustle when you're a woman. Kama ni mwanamke, it's a hustle everywhere. Unless you decide kukaa nyumbani kuwe housewife, but once you're out here doing something, it's a hustle. Like it's a hustle. You don't get the same respect as your male counterpart. Yeah.
Yeah, that's true anyway. What you're saying sometimes is true, but ukisema America then I don't understand. Maanake America kuna very very many successful women kwa muziki.
Hujui the struggles they have to go through.
So
You don't know the struggles they have to go through.
but hata wanaume, please don't say that.
The industry.
Manake pia wanaume, if they tell you the story of their beginning, it's still the same thing. Especially,
No, it's not the same struggle. Kama wewe ni mwanamke, like kama wewe ni mwanamke and you believe the industry is fair, the world is fair to women. I don't know who, like, I don't even know why I'm saying this. If you're a woman, you should understand.
no, I'm not saying, no. Please don't mistake me. Please just give me a chance to explain myself. Eh? In Europe, nobody will force me to sleep with them so that I can achieve something. Nobody. Yeah. And if I'm qualified, I'm allowed to get that thing. So I've only had cases of women sleeping with men in the mambo ya kuact, mambo ya kuact. But for music, actually, your talent is what picks you out. Europe.
That's funny.
Yeah, very funny.
That's funny because like there's so many, like neza, like I wish I could give you examples of so many musicians in the industry.
Yeah, give me, because in this current world, I haven't had. Maybe they will tell you how difficult it was at the beginning, but because their music was also a flop. But with time, unajifunza, unajifunza, and then unakuja, bam, you hit, unapata hit yako. And when you get your hit, just imagine kuna msichana anaitwa nini? Jamani, sijui ni Mgogo, yuko Europe, yuko England, sijui wazazi wake wametokea one poor Europe country huku, lakini ni migration wako immigrants wako UK. Anaitwa Dua Lipa. Mbona alikuwa anafanya tu kawaida kawaida hivi, alafu huyu nani, huyu DJ akamwendeke na akamuita. It's not about if you have talent, it will take you time. Nobody will force you to sleep with them in Europe. Please, not let nobody. That is one thing why I choose I will stay here, because nobody will force me to do something I don't want to get a certain treatment. Yani ni achieve kitu. Nobody will force me unless I want to do that personally. Yeah. The beginning is always rough. Rough. Yeah. Na kama unasema maybe weusi wanaangaliwa vibaya huku, then yani
Sisemi weusi, nasema women.
if it's about women in general, then please, baby girl, yani huku It's different. It's different. I don't want to say that the world is completely fair. Kuna pia jobs zingine it's based on women and they get less money. But eti ile they will even, they know you will get a life sentence if you will lose everything even if kama wewe ni boss, if that comes out. They don't, this is not like Africa, my dear. It's not like Africa. Africa is where this thing exists so much.
Okay. Let me give you an example yenye unaweza enda ujiangalilie yenye mwenyewe. Look at Taylor Swift recent. Taylor Swift unamjua, si ndio?
Yeah.
Look at her latest, I think her latest, there was a scandal that was going on, like not a scandal, but there is a video yenye alitoa. I don't know whether it was a podcast or something. I think sijui kama alipost YouTube or somewhere, but there was a video yenye alikuwa na explain how she was as a woman, how she was expected to behave like a woman as compared to other male counterpart musician. Like there was a way she was expected to be. She's a big musician. She sings, she has a great voice.
Ni Taylor Swift ama ni Lady Gaga?
Yet she Nasema Taylor Swift, hata Lady Gaga mwenyewe like pia yeye alisema the music industry, it expect women to behave like wana expect because you are a woman you have to behave a particular way, you have to agree on to like there are some things yenye hawaulizi their male counterpart wafanye, but because you are a woman you have to behave in a particular way, you have to do particular things to be accepted in that.
Well,
Sio voice pekee, it's not just about the voice. And then angalia kitu ingine, kulikuwa na ile scandal ya Destiny Child yenye Beyonce alitokea. Beyonce na like there were kulikuwa I think kulikuwa wakianza walikuwa five, I think three or five, I don't know how many were there in the Destiny Child, hiyo the music group yenye Beyonce alitokea. Babake alikuwa na sexually abuse one of those, I don't know, I can't remember the name, but allegedly babake alikuwa na abuse one of them kwa hiyo nini, kwa hiyo group, and she had to quit at some point. She had to quit because of that. She's a good, like she was talented, she had a good voice, she had a great voice, she could have made it to a big musician, but because of that she did make. We have so many musicians underground wenye like you went into places and because you are like you had your morals high, venye unasema hakuna mtu anaweza kuforce to sleep with somebody to do something, you miss out on so many chances because ile yenye unasema like you holding your morals so high, you don't want to sleep with anyone because you don't like hutaki kulala na mtu ndio you to go get through anything, so you're left on the underground. Yes, you have a big talent, like you have a great voice, but because you ile yenye you don't want to sleep your way up, unabaki tu huko underground. Yes, kuna a few wenye like they were lucky enough to go through, but like they are still scandals wenye you don't go through when you are a man. It's easier for you when you are a man, but then when you are a woman, sometimes it goes to that. Na sio mambo tu ya kulala na sio na mambo tu na mtu kutaka kulala na wewe, ni mambo na you expected to behave a particular way, you expected to look a particular way, you expected to like maintain a particular body, you're expected to like to have your hair look a particular way. All those are challenges that women go through. It's not just in Africa, it happens everywhere in Europe.
but wacha nikwambie,
Hata unasema pia watu wanaenda.
hiyo you are expected to look a particular way. Basically, huwa maybe your team will tell you dress like this, do like this, because they know what sells. Secondly, hiyo could behave a particular way.
Hapana, it shouldn't be like do it shouldn't, kama hawaambii wa men to do the same thing, why should they tell women?
It's like that. It's like that. Na lakini mbona hao wanawake?
Yeah, yes, that's the mentality.
Question is,
That's the mentality yenye tunafaa kueliminate. Mentality ya kusema it's like that. It shouldn't be like that. Mimi sifai kuambiwa ni behave a particular way because a man want me to behave a particular way.
no. Question is,
I'm supposed to have my way just like any other man.
but sikiza, why I want side with those, I don't know, blah blah blah.
I'm not supposed.
Why? Hao watu then kama ni hivyo wangesema, "No, I don't want this," from the very beginning. But they wait, no, they wait when they are successful, wako millionaire, is when they start coming out. I don't know what. Please, they all should spare us, because kama ni kusema sijui nini nini, they should say it when they are still down there. But I should not wait when I'm billionaire, billionaire, then I start saying that.
Kuna kitu na you are missing something. Something. Kuna kitu una miss. Ni uko chini and you are hungry, uko na njaa. You like uko huku chini, uko underground, uko na njaa, unataka ku make it in the industry. You do everything you can to make it.
Yes, and then I sell my soul. I agree to do what I don't, I think what in my mind I'm telling myself is wrong. I still agree to do that. And then later, nikuje niseme, ah, sijui niliambiwa.
Of course, of course.
Then why you didn't say the very, very, very beginning?
Alafu samani kidogo. Guys, wakati tunaongea hivi vitu tusichanganye na ile kitu ya mtu like the brand yako ilivyo. Like kuna a way umejiintroduce kwa watu, ni lazima tu itabidi ubaki hivyo hivyo, yani jinsi ulivyojiintroduce kwetu inabidi ujitahidi kwenye the way.
Exactly. We maintain.
Yes, kwa hiyo ni lazima tu watu watakuforce uwe hivyo ulivyo.
Hebu nikuulize, wacha niulize swali.
Kwa mfano, no, sijamaliza kidogo, samahani kidogo huu. Like mfano Lady Gaga, the way amejiintroduce kwetu sisi. Tusiende mbali kwa Lady Gaga, let's go kwa Miley. Miley kuna namna alijiintroduce kwetu, lakini once yani alivyo change maisha yake unaweza kuona kabisa hata fan base yake imepungua nini. Yani kuna jinsi the way unavyojiintroduce kwa watu. Mimi siongelei kwenye swala la kutoboa, naongelea tayari umesha guys, guys, naongelea tayari umeshatoboa. Umeshatoboa, kuna the way ulikuwa introduced kwetu. Keep, yani jaribu ku maintain the way umekuwa introduced kwetu. Na kuhusu kwenye swala la kutoboa, mimi I still believe, yani niko na ile kitu kwamba you cannot force me to do anything I don't want unless I want to do it. Unless I want to do it. Narudi mimi naongelea kwa hapa kwetu Bongo kwa sababu sina experience sana na huko mambele. Mtu kama Lady Jaydee tunaweza kuona ni msanii wa kike, ni msichana, ni msanii wa kike, ni mdada. As we all know.
Niulize Lady Jaydee mwenyewe amefanya nini kimaisha? Like wacha kusema ni wacha na mambo ya muziki na nini na nini, but hadi saa hii like aliproduce so many hit music, but mpaka saa hii bado ana struggle, like she hasn't made it in life, bado ana struggle.
Huhu, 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 huhu.
Yeah?
Like how can you say ana struggle? Ametoka kutoa nyimbo juzi na Hamo, a hit song. Go and listen. Alafu like tusipende kujudge watu.
Kama sio Hamo hange, kama sio Hamo hange make.
Listen.
Kama sio Hamo that song ameproduce a different song.
No, listen, kuna nyimbo nyingine ametoa huko nyuma. Alafu another thing, we don't know mfuko wake unasemaje. Hatujui mfuko wake unasemaje. Hatujui, yani hajaamua kutuambia muziki umemfanyia nini.
Hey, jamani. Saa zingine tu ni unaona tu, unatumia tu macho unaona tu.
We don't know all that. No, so ninaona tu, yani we don't know ambaye okay fine, yote 9, 10, tuseme sawa, tukubaliane na wewe kwamba bado yani like yani hajafika hiyo level ambayo wewe unahisi alitakiwa kuwa kulingana na mziki aliokuwa unafanya, lakini kulinda utu wake, like her dignity, her respect, kufanya kitu ambacho yani kufanya kitu ambacho anakiamini, sio kile cha kuambiwa, kimemfanya mpaka kesho kutwa tunamheshimu.
She's a big musician, yes. Ako na jina, yes.
Yani like muda mwingine ni sisi wenyewe ndo tunataka kufanya hayo mambo, like you are forced to do something you do kwa sababu you want to do it, kwa sababu tunataka mafanikio ya haraka, kwa sababu we are
Haya, wacha nitakuuliza kitu. Wacha nikuulize swali.
all that. Lakini simama kwenye misimamo yako, simama kwenye misimamo yako and see kama hata Mungu mwenyewe atakubariki. Yes, it will take time, but eventually utakuja utatoboa tu regardless.
Nikuulize swali. Wacha nikuulize swali. Tuko na Diamond kila wakati kazi kudhalilisha wanawake. It's like it's a proven point.
Yeah.
Kila siku, like every other time she's out there like making move, embarrassing women and stuff like that. But watu bado wanamuitikia, like nini, jamii bado inamkubali, si ndio?
Yeah.
Like hata the government itself bado inamkubali.
Hadi akili kani ama kama ni maybe kani ni videos zake zimetoka, maybe alikuwa na kiss wanawake ama vitu kaa hizo, ama amehold interview ya kusema kitu kibaya.
Huhu.
Wacha nimalize swali langu, namaliza swali, namaliza swali.
Huhu. No, nataka no. Okay.
Wacha nimalize swali.
Like yani, okay, uliza swali lako.
Haya. Diamond, like, and then sasa kuna like maybe niulize, angekuwa mwanamke anafanya hivyo, jamii bado ingemkubali? Angekuwa mwanamke, jamii ingemkubali?
Anafanyaje?
Anadhalili, like analala na wanaume kutoka hapa kwenda huko, alafu anadhalilisha wanawake, like anaonyesha jamii, jamii ingemkubali?
Okay, na mi nakupa mfano. Unamfahamu Gigy Money?
Yeah, namfahamu.
Gigy Money tunajua namba ya wanaume aliolala nao?
Hatujui, mimi sijui, hatujui.
Okay, lakini tunajua, yani tunajua the way yani brand yake ikoje, si ndio? Yani alianzia wapi na mpaka leo yuko wapi, si ndio?
Yeah, but hatujui, like, hana hiyo like ungemcompare na Diamond, tabia zake ungemcompare na Diamond, juu huzioni. Yes, anaongea vibaya, lakini kama anadanga ni vitu zenye anaficha.
When it comes to Diamond, mimi sioni kama yeye anatudhalilisha. Ila naona sisi wenyewe ndo tunajidhalilisha. Yani like tunaona what is going on, at the same time we go, yani kule kule ambako tumeona kilichotokea, kwa sababu wengi kia huhu kia huhu kwa sababu tunamjua huhu huhu.
Hiyo ndio shida ya wanawake, hiyo ndio shida ya wanawake. Ya wanawake ndio hiyo, tunadhani hawanadhani
Mimi naona hapa kuna nyoka, why would I pass on the way ambayo ina snake? Yani kwa nini nipite njia ambayo ina snake? Kwa sababu I want a shortcut.
njia kama ndo yenyewe hiyo, hakuna njia ingine, utapita hapo tu.
Kwa hiyo wale ambao wanataka shortcut, huhu, no, usiseme hamna njia nyingine. Yani always kuna options, yani always kwenye kila kitu kuna options.
Hamna njia nyingine. Maisha magumu jamani, maisha magumu, maisha magumu. Ukipata mtu anakupea pesa unakubali.
Yani kuna choices.
Maisha ni magumu,
Unapoamua kufanya ehe.
sio kufanya kitu.
Sasa huyo ni yule ambaye amekubali.
Kuna vitu zenye unafaa kuangalia vitu zingine. Kuna kitu unafaa uko like you have to, wanawake tunafaa tutoe.
Consider something here.
Kuna there are situations in our society zenye zina force mtu kufanya vitu zenye hutaki, like maybe uko nyumbani, una like it goes, alafu sasa unapata mtu mwenye like a pesa ako na nini, wengine ni watoto hata hawajafikisha 18 years. Ukianza kunini kuhesabu time yenye Diamond alianza kudate na Official Lin, Official Lin hata hakuwa amefikisha 18 years, alikuwa mdogo, but sasa society ina judge Official Lin badala ijudge Diamond mwenyewe.
She had a choice.
Ame hadi kulala na watoto wenye hawajafikisha 18 months na mtu, that's like statutory rape. It's not even legal.
She had a choice. I am saying kwa sababu kila mtu akianza historia zake, kila mtu ana historia yake kwenye maisha.
Tuseme choice, jamani, wacheni kusema choice. Hakuna choice, hakuna choice. Hebu nikuulize.
Huhu.
Hey, jamani, mindset hapana. Like women, we have to do better. We have to do better. That's why we are talking about like we have to do better. Mtu msichana akikuja nje aseme she was sexually abused, you're always asking, why were you dressed like that? Why were you outside during this particular time? And you don't even look at why was the man doing that. Kila wakati tunakwanga na ile mindset ya kujudge msichana badala ya uangalie mwanaume, mwanaume mwenyewe amefanya nini. Like kila mtu, jamii we are so ready to judge women, but we don't judge the men. The same thing happened even in the music industry. Mwanaume akifanya kitu chochote, tuko ready kumwambia, tunasema ni wanawake, wanawake ni wenyewe wanajidhalilisha.
She had a
But kama ni mwanamke anadate wanaume, like kama ni mwanamke na decide date any I want to date, jamii mwenyewe haimuitikii, tunadhani ni yeye mwenyewe anajidhalilisha. And on the other side, kama ni mwanaume anafanya hivyo, bado tuna judge the women. We should stop doing that.
Well, I think the women too should stop. Yani ile nikubali kufanya hicho chenye nafikiria ni something wrong, alafu at the end of the day nikuje niseme sijui ya nililazimishwa wakati nilifanya mwenyewe. Either mtu aseme nilikuwa mdogo, nilikuwa young, sasa nimekuwa, nimeamua kubadilika, that is okay. But usianze kusema sijui.
Kwa nini tunakuanga tunaitwa statutory rape?
Nine, I'm not talking about rape because I don't support rape. Because hata siwezi nikaanza kusema then kama ni kurepiwa mimi ningekuwa nisharepiwa because I walk almost naked.
Hapana, nasema sisemi ile rape ya kushika mtu.
Yeah.
Hapana, na sex kulala.
And I won't say sababu ulivaa vibaya, that's why you are raped. I can never say that. That's no go.
Sisemi unasema hivyo, sisemi unasema hivyo, nasema jamii iko ready to judge women. We are so ready to judge.
Ah, okay.
Na sio tu
Yeah, but it's not always like that. Unajua sisi wenyewe tukiweka standards, then jamii pia ita accept what we are creating.
mambo ya standard.
But
Wanaume wenyewe wameweka standard gani? Hakuna mambo ya standard. Msiseme mambo ya standard. Wanaume wenyewe wameweka,
well, like you said, kumbuka, like you said, men have it easier. Mwanaume huwezi ukamrape. Yani hata akitembea usiku saa ngapi, yeye hataogopa, manake haizi repiwa yeye.
na tunafaa kuchange that mindset. That is the mindset we are supposed to change. We are not supposed to allow ourselves to think, oh, women have to change.
But if what you don't what chenye hutaki kuelewa ni kwamba
Women should not change anything. Men should change.
wewe chenye hutaki kuelewa ni kwamba if we don't show that we don't want that what they expect from us, then nothing will change.
We should start by expressing ourselves.
Manake siwezi nikaambiwa siwezi nikaambiwa vaa hiki kimini nivae, siwezi nikaambiwa vaa hiki kimini ndio utasell nivae, alafu nikishamaliza kuvaa ndio nirudi niseme, ah, uliniambia.
Ile ya kusema hata nikitembea uchi, hapana, hata nikitembea uchi hufai kunitouch. Even if I'm walking naked, you're not supposed to even look at me. Like, you're not supposed to touch me because I'm a woman.
Yeah, that is true, that is true. But what you know, the topic was not about hiyo ya
Hapana, topic yenyewe nasema nilikuwa tu napeana example ya like how women in the society, we are expected to do so much. We are held at a high standard. Really, like wanawake wa, like jamii inataka wanawake wa behave in a particular way. Mtu kama Vanessa Mdee hata like in the, like akiconclude the topic mwenyewe alisema ana wish time ifike ile yenye kama wanawake wa, kama there is like kuna performance yenye maybe a show somewhere going on, ana wish pesa zenye wanawake wanalipwa zikuwe zilingane na pesa zenye wanaume wanalipwa. Kama Vanessa mwenyewe akienda any like performing anywhere, alikuwa analipwa pesa kidogo comparing her male counterparts. Like she needs the industry to change, and the industry hainge change. We have our mentality ya like wanawake, like you have to do more, you have ati lazima umaintain a particular, you have to maintain a particular morals. Kama ni maintaining particular morals, haifai kuwa tu wanawake, inafaa kuwa kwenda kwa wanawake na wanaume. We are supposed to be judged at the same level when it comes to morals. Sio ati kusema ati kuna a way women should behave and then sa kuna a way men should behave. It should be like everything, like it should be all of us.
But what you don't want to accept is sometimes we women also make men to expect that what the society expected.
Na usiseme we women.
My God. Okay, I keep quiet. You are right. Because that is my opinion. If you tell me do this, mimi ni already ni mtu mzima and I do this, what you told me to do, and then I come some years later to complain. Meanwhile, I had the choice to say no. Me, I'm going. Oh, I can give you if you want. Write me kwa Instagram yangu. Then I will tell you one name of a German lady. She's singing. You can go and read her journey until she's now ame succeed sahi. Unaweza soma. Yeah, this lady hata aambiwe na mtu vaa hivi, hata sometimes anaitwa na watu wa kufanya ads, advertisement, wanampea kama ni makeup, wanataka avae nguo fulani, anasema, "No, I have my clothes." Nobody will force you, but if you agree, then come later to say, "Oh, niliambiwa." Then what are you doing to change? You're not changing anything, because at the first place I accepted to do that.
Kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini we cause this in prison?
Kwa nini we have?
Do you know why Cosby is in prison? Ule Bill Cosby.
Sababu ya kurepu ama kula.
Hao wanawake alikuwa na sexually abuse.
Yeah, but what?
Hebu niulize, like I haven't asked.
Yeah.
Nauliza hao wanawake wenye like they were being sexually abused. It didn't happen like a year ago. It's not something that was like happened yesterday or the day before yesterday. It happens like everywhere. And then so in the industry, kuna mafias, like there are people at the top. The moment you argue with one of them, they spread the ile gospel ya we are going to cancel this person. Huyu mtu tutamuondoa, hatutakuwa tukipiga music yake. We can't. Na sio kila mtu anakaa Diamond ati like mtu top akisema
But wewe una mix hiyo nini ya Hollywood na za muziki. Hizo za kuact is where people really sleep, they get.
they are because they are the same thing. Wacha nikupe another example. If you don't want me to compare with Cosby and music industry, wacha nikupe another example. Mtu kama Nicki Minaj, she argued with one of the, like I think in 2016, aka argue with one of the top mafias in the industry. Wakam cancel, all her music was not even being played by radio stations in America.
But how is Nicki Minaj, yuko vipi? Yeye mwenyewe amejiuza vipi?
Sio mambo na kujiuza. Kuna kitu yenye mnasahau. Sio mambo na kujiuza, ni mambo na
Nine, the problem is you don't want to accept that people wanakuchukua venye umejiintroduce.
forget about how people take you. I'm talking about the mafias in the industry. I'm not talking about the fan base. Mi sio nyi mnaongelea about fan base. Of course kuna hiyo part ya fan base, but mi naongelea about the mafias, watu wenye people who are who in who in the industry, people who like people who says we have to play your music ama we can't play your music. Mtu kama ni Tanzania venye tuseme kitu kaa Tanzania, kama Diamond venye alinini they Clouds FM walisema hawatakuwa wanacheza music yake, at least he was able to start his own station where he plays his music. Sio kila musician ako na hiyo ability yenye ati ukicanceliwa like wakicancel your music, you're going to start your own radio station. Sio kila musician ako na hiyo ability. Mtu kama JD, this one cancel her music, but she like since when she was cancelled, she's not produced any music yenye huwa ina boom.
Hohu. Hohu.
Watakufanyaje, watakuwekea hizo limitation unazosema. It's like Kawi akinikatalia, I'll go to Mrembo Lili. Mrembo Lili nikiona hanifai, I'll go to the other one. Narudi pale pale kwamba we all have choices. The choices we make is up to sisi wenyewe, kwamba mimi nimeamua ku make this choice. It's a choice you decide. Yani it's an option ambayo unaamua kwenda nayo.
Sometimes those choices are made when you are a woman in the industry ama a woman anywhere, those choices are made for you.
Ndo tunafanya. Mfano mwingine unaposema when it comes to women, like we all know kwamba hata huku kwenye kutafuta kazi, kwenye nini, like mtu unaambiwa labda ulale na mtu nini nini, unapoamua kulala na yule mtu ni a choice you make, sio yeye peke yake mwenye kampuni. Kuna makampuni mengine mengi. Go out there, search for kitu unachokitaka. Unapoamua kulala na huyo mtu, it's a choice you make. Yani don't come later and say
Kuna kitu yenye unasahau.
kaambiwa sijui nini nini, yani don't come later and uanze kutuambia sijui nikae ruhusa sijui nini nini.
Umesahau kitu.
It's a choice you made.
Umesahau kitu. Maybe mimi na mwenzangu kaka mwenzangu tumeenda kuapply job. Tumeenda kuapply for a job. Kaka mwenzangu hawatamwambia alale, like alale na manager ama the whatever the director or whoever is managing that business. Hata hawatamwambia alale na yeye.
Depends. Hoho, such cases zipo.
Mimi ni mwanamke, of course, kuna hiyo maybe
Hoho, hoho, such cases zipo, such cases zipo.
yes.
Kama bosi ni mwanamke anamtaka, anakutaka wewe mwanaume, ukiamua kulala naye ni wewe. Yani such cases zipo, haijalishi ni mwanamke au mwanaume.
How many cases do we have such? How many cases kaa hizo zenye zimetokea? Very few cases, but for women there are so many cases.
Maybe sababu wanaume hawasemi.
Exactly.
Lakini unajua cha kushangaza ni kwamba some of the cases wanawake huwa wanaketi wanakuja kusema after 10 years.
Of course, because I need a job.
Alafu sasa yeah, lakini cha kushangaza ni kwamba why did you do it in the first place?
I needed the job.
Ungekataa because
I needed the job. Hey, my friend.
yes, but then kama no, what we don't want to accept is that if you want a change, we should start the change.
Exactly, that's the only place you can get a job.
Lakini sisi nikaenda because I'm looking for a job, waniambie sleep with me, ni sleep, alafu nirudi complain baadaye.
Aha. It's not just about,
It won't help.
sio mambo na sio like the reason why mtu anaongea ukifika at the top sometimes ni tu like you want these managers out of the way, you want these managers to be fired. But some, for example, wacha nikupea tu example kidogo. Mimi like maybe a particular man ana hold a business na hiyo business iko na nini mingi, like iko na branches, so many branches. Akuje niende kutafuta kazi, maybe sexually abuse me, maybe he could touch me si mambo tu na kulala na mimi, ni tu maybe anaweza nishika inappropriately, ama just something could happen yenye wasn't appropriate. It happened kwangu. In case I choose to talk about it at that particular point, he's going to cancel me. The society hawatani believe, watasema, she's just another hoe who just want to destroy somebody else's career. People are not going to believe me because that's the society. The society is not going to believe me. Watasema, huyo tu msichana, hata namjua, she's just a hoe. Amezoea kulala na watu. Wacha aongee. Like society itanini. Nikiongea at that particular point, watu hawatanielewa. But so when you reach a particular point yenye hata maybe maybe you are sexually, ama somebody was asking for sexual favors and you didn't even agree to sleep with that person, alafu sasa ufike unini uende to work in a different company, and then you can still talk about what happened to si ati tu kusema ati somebody slept with you and then you got that job. Hapana, somebody asked for something, mtu alikuambia tulale na wewe ndio nikupee kitu, ukakataa, ukaenda a different job. But you're supposed to talk about this. You're supposed to talk, to say it even when you're out there at the top. Unafaa kuongea ndio uambie watu, yes, somebody was asking for this, sikumpe, but I went on and succeeded. But still, mtu kama huyo anafaa kuto, like that person, that manager is supposed to lose his job. Ndio next time the person who comes there atakuwa anapea watu job without asking for sexual favors.
Yeah. But if I refused at that minute and go and say, maybe ninge prevent more harm. Manake akini approach mimi ninyamaze, niondoke. Then kukuja mwingine maybe akubali.
Okay, I'm going to give you an example ya kuna huyu msichana, like I don't remember her name. Kuna msichana alikuwa sexually abused at a particular company. He was even in the music industry. Sikumbuki, like I don't remember, but ilikuwa, sikumbuki jina ya huyo musician. And then venye alianza kuongea, kuaccuse the person who did that, the whole industry ikam cancel because the person who she was accusing alikuwa among the mafias in the industry, wakam cancel music ya like, not, like of course huyo mtu alikuja kutajua later on, but her, like she destroyed her career completely.
Okay.
Sasa nitoke mimi, I think I'm talking too much. Bye guys.
No, it's okay. We are
And I just wish women were like, I wish women tungekuwa tuna ile mindset ya kusema we don't have to change. If anyone have to change, it's men. Wanaume ndio wanafaa kuchange.
No, we have to teach them and that we don't want to do that what they are expecting us to do.
No, it's not upon us to teach them. It's upon them to teach themselves. Tumekaa tumefunza watu, tumefunza watu. This is a time yenye
Sasa wewe nikuulize, honestly speaking, who sasa wewe ukisema they have to learn, they have to learn to teach themselves. Sasa wewe unajua kivyako what you think, but mtu mwingine pale, mwanamke mwingine pale ataenda ambiwe fanya hivi afanye, then what is that going to bring? Nothing.
hebu nikwambie, hebu nikupe example ya kitu moja. You know, like the Black Lives Movement yenye inaendelea saizi.
People are saying is that tumetoka kuongea, tumetoka kusema like black people should be treated equally. Tumetoka kusema hiyo, like watu wamesema, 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 wamechoka. This time is a time for action. Mtu take the action, jifunze wewe mwenyewe. Like you are a grown up. Treat women how they're supposed to be treated. Usi expect mi nikufunze, wewe ni mtu mzima. Usi expect nikufunze kitu, jifunze mwenyewe. Kama niko na, like if I have sons, I'm gonna teach women. I'm not going to teach my daughters how not to dress. I'm going to teach my son how not to disrespect women, no matter how they dress. But sasa kwa watu wazima, kwa wababa wazima, it's not my responsibility to teach them. They should be supposed to teach themselves. We're just supposed to start those conversations.
But honestly speaking, hata tukienda tunaweza discuss, tunaweza fanya another discussion ya hiyo about Black Lives Matters, because me, I think the problem is within us. The problem is within us. Mimi personally.
Wewe uko na mindset ya kujiblame. Mimi sikuelewi.
No, sina mindset ya kujiblame.
Mindset ya
Look, I'm talking from experience. Me as a black person, I will meet a white person, I'll start talking bullshit about a black person like me. So what do I expect? This white person to respect?
That's you. That's you. If that's what you're doing, then you should change. But the wider society, mimi nipatane na mtu mweupe, sitakwambia ati nitamwambia anything bad with the black people.
No.
Mimi nikipatana na mtu mweupe namwambianga how amazing Africa is, how incredible Africans are. Like kama
If I show you, ni venye sitaki kuongea about my personal life hapa. If I show you text ambazo mtu kama ametoka the same same country like me, I'm supposed to see on the street and say, "This is my sister," what she actually wrote my supposed boyfriend, then you will be shocked. So the problem is within us.
Ile ni ile, yes, inaweza kuwa within us, but don't start blaming the problem to her. Like ungekuwa usianze like you have a mindset ya kujiblame. No, the problem is not
No, I never, no, you're very wrong. You're very wrong. Look, Mimi, you're very, I don't have that mindset.
No. Uko na hiyo mindset ya
That mindset is you who has it, and you have to change because you keep blaming the men, but you don't do anything to change. You keep blaming people, but you don't do anything to change.
What am I supposed to change?
I won't blame myself.
What am I supposed to change?
No. Actually, don't tell me that I have a mindset of blaming myself. I will never blame myself for what? For being black? No. A white person look at me.
No, that's what I'm saying. Wewe ndio
A white person will look at me, I will say, mimi hata mtu mweupe aniangalia aseme sijui kitu chochote, anything negative. I tell this person, the most beautiful thing that happened to me is being born black. Yeah.
Wewe ndio umesema wewe mwenyewe shida ni yetu. Mimi nikakwambia shida sio yetu.
Yes, because, and I gave you the reason why the problem is within black people.
Shida ni yao.
Black people talk bullshit about other black people to white people, and black people, and hata usiseme, listen, hata usiseme sijui mtu akikuja Africa, mzungu akikuja Africa, sijui you tell them how good Africa is.
Wewe maybe
Mzungu akikuja Africa, you treat a white man like God. Eh? Lakini you will treat a fellow black person like rubbish. That is the truth.
well, I think you have a different experience than what I have.
Yeah, because I've dealt with both.
When we talk of, tukiangalia racism in Africa, yes, we can talk about it, but mi naangalia racism from a point ya
Why should there be racism in Africa? Are we not all black? Kwa nini kwanza in the first place kukuwe nayo?
juu kuna ile superiority complex, ile complex ya watoto wa Afrika.
So you see, I just agree the problem is within. First of all, to solve shida zenye tuko nazo, yeah, then teach people this is, hii ndio mpaka yetu.
Shida gani?
But anyway, if all the people wana mindset kama yenye uko nayo, then naona tunaendelea mbali sana, tutaenda sana, because mimi, no white person will come to tell me sijui nigga, akia nani nitakupiga ngumi hadi utachanganyikiwa.
Tuko na shida gani?
Hey, hey, hey. Na nakufa, yani I don't allow, sichezi na vitu kama hizo. So if I see somebody crying, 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 I don't even understand. Because me, I know you have to learn how to protect yourself. If not, then you're in big problem. That is the truth.
And me, I know how to protect myself. Nilikuwa na nyamaza before wakati nilikuwa sijui kuongea Kijerumani, lakini saa hii unanifanyia kitu ambacho najua you're doing this because of my color. I will tell you there and there. Then you will be ashamed. That is it.
Sa hiyo shida, hiyo ndio shida nasema it's not a, sio like sio shida yako wewe, ile yenye nasema like yes, unaweza utajiprotect, yes, utachapa mtu, yes, utafanya hiyo like utafanya venye umesema utafanya, but there is a bigger problem ya utapata mtoto, like how are you going to protect your son, how are you going to protect your daughter, how are you going, like yes, utajiprotect wewe mwenyewe, yes, utaprotect mwenyewe.
Exactly. Mimi, if I have a child in this country, first of all, wacha nikwambie, I'm talking from experience.
What?
I have a cousin that is a mixture. What did I say? No, I have a friend that is a mixture. But this child never accepted, alikuwa ajikubali kama yeye ni mweusi. Yeah? Why?
Hiyo sasa ni shida ya wazazi wake.
Because hajafunzwa tayari kama yeye ni mweusi, she should accept herself na ajipende. So huyu mtu akienda shule akikuwa mocked, what happens? Anashikwa na hizo depression zenye mnasema, anaanza kukataa kwenda shule. What comes next?
Sasa huyo amelewa na nani? Who brought her up? Shida ni mwenye alimlea.
No, don't ask that because it's so common. It's so common. It's so common.
Oh, ndio nakwambia shida yake ni mwenye alimlea. Yeah, that's not the issue.
So wow,
Yake sio ya shida, sio ya
ukisema how will I raise, mimi mtoto wangu kwanza nitamwambia na baba we ama mama we, ukipigwa huko shuleni, umepigwa eti sababu wewe mtoto mweupe amekupiga sababu wewe ni mweusi, baba naomba umpige hadi Krankenwagen ikuje, ambulance, na usikuje nyumbani unalia, because you do know why? Ukicompare West African children na watoto wa East Africa, maybe in Europe, most of West African children, most of them wenye wamezaliwa huku, they have very nice careers. Why? Because they are taught from the beginning how to fight. Na sio kufight eti kupigana, how to fight, kupambana. Yeah? Yani wanafunzwa kukuwa so tough.
Yeah.
Hizi country, hizi nchi zao, kusema ukweli, there are so many things we go through, but if you don't learn how to say no, how to protect, to push away this negative energy, then you are done. Unashikwa kabisa, you're quite useless. Then you are done. Na hiyo ina happen sana sana na East Africans.
Yeah.
Ukiona hata Wakenya wangapi najua maybe wako drug addicts. Why? Seriously? Honestly speaking, nitoke all the way from Africa nikuje kuwa drug addict in Europe. God forbid bad thing. Kwanza another thing hapo nimesema God forbid bad thing. Hiyo ni kizungu nimeitoa kwa pidgin kwa West Africans. Do you know if I speak English, me, I don't live in an English speaking country. I live in a they speak German. So basically my English is completely on the low.
Yeah.
Before nikuje maybe ilikuwa better, lakini sahi it's not so good, but I understand, I talk and it's okay.
Yeah.
But do you know, mtu Mkenya kabisa ananisikia nikiongea anaanza kuniambia your accent is awkward. You wanted my accent to sound American. Was I born in America? Was I born in the UK? Hiyo ni nini? Si nilikuwa racist. And when I tell you the problem is within us, we should, how do you expect somebody who was born and grew up in Africa to speak American accent?
Unasahau kitu ingine. Ukipatana na Africans wenye wako in European country or in America, they are different. Because we are raised to believe Europe is better than Africa. We are raised to believe we in Africa, we should go out there and seek those opportunities. We are raised to believe that. But then for Black people in other European countries, kuna ile mentality, like they don't even have that Africa yenye you can go to. If you're talking of Black Lives Matter, don't look at it from the point of African, like African continent. Because in Africa, we are dealing with tribalism, we are dealing with other issues. But when it comes to Black Lives Matter, look at it from a perspective here, Black person being born and raised by somebody who's been born and raised in Europe. Usiangalie from a point of view in Kenya, Tanzania, East Africa, West Africa. Don't look at it from that point of view. If you look at it from that point of view, you're missing the point of view. Africa, we are raised different.
Africans were raised different.
No, I know Africans who have come to Europe, hata mwezi mtu hajamaliza mwezi, hata wengine bado wako huko Africa na bado mtu anajitia like she's American ama she's whatever. Very awkward, stupid.
Yeah, we were raised different. Si ndio nakwambia Africans in Africa, we were raised different.
No.
We can deal with that issue about African and our like issues zetu. But when we talk of Black Lives Movement, tunaangalia mtu mwenye amezaliwa, akalelewa, and like familia yake, their family tree is in Africa or in Europe. We are looking at those people, how they are treated, how they feel, how they are treated by the police. We are not looking at it from a point of view of Africa. Juu shida zetu
But even
sisi
hata Africa, the police is mistreating people. Anyway, this was not even the topic, my dear.
shida.
Let us stop. This is another topic. We can talk about this another day.
Bye bye. Bye bye.